Kukabiliana na nguvu inayokushurutisha wewe kuwa katika eneo moja mwaka baada ya mwaka. Unajua vitu kama hivi hata ukiviongea vinaweza kuonekana kama ni kitu tu cha kawaida, lakini wacha nikwambie, katika maisha yetu ambao sisi tumeokoka, ambao tunaitwa watu wa kiroho, Biblia inasema ya kwamba tunakabiliana na nguvu zisizoonekana, nguvu za kiroho. Ndiposa Biblia inasema basi vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila. Hila ni kila mpango mbaya ambao, yani shetani ana hila mbaya juu ya maisha yako. Shetani angetaka kuona ukijenga, shetani angetaka kuona ukisoma, shetani angetaka kuona milango yako ikifunguka, shetani angetaka, yani kabisa unasikia Mungu anakushuhudia mlango wako uko wazi, lakini adui anasimama kabisa kuhakikisha huo mlango Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siri ya kila mlango ambao Mungu amefungua ili uwe wazi. Siri yake ni kuomba. Na maombi kama haya ndio maombi, yani hii inaitwa ile master key ya kufungua kila door ambayo imekuwa haifunguki. Bwana Yesu asifiwe. Kufungua kila mlango ambao umekuwa ngumu, ambao umekuwa yani unakuta ya kwamba kila wakati ukitaka kupiga hatua, na hii ndio silaha moja adui shetani ametumia. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi kwa sababu hatuna maarifa kwa jinsi na kuyaelewa uwezo wa maombi, tunapokuja tunaziona hali zinakuwa za kawaida na tunazizoea na tunakaa ndani yale mazoea tukifikiria ndio Mungu ametupangia, lakini Mungu anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia vaeni silaha muweze kupinga hila za shetani, na nyinyi wana wa Mungu hamjavaa silaha, kwa hivyo hamwezi kushindana. Maandiko yanasema ili tukaweze kushindana siku ya uovu. Hauwezi kushindana kwenye uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujajua kujihami, lazima ujue kuvaa silaha, uwe umejihami kivita, wewe ujijue siku zote, wewe utakuwa mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa, Biblia inasema basi Mungu wetu ni Mungu wa vita. Kwa hivyo pata kutambua kwamba wewe ni mtu wa vita. Kama Mungu ni wa vita na Mungu ni mtakatifu, kwa nini atakuwa na vita? Bwana Yesu asifiwe. Vita havitakwisha. Na maana Biblia inasema, Mungu anasema nami nitakuwa na kisasi na vita kizazi hadi kizazi. Kwa hivyo kutakuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye maisha ya Mkristo lazima ujue kwamba fursa kama hizi Mungu anapozitoa, fursa za maombi ni fursa za kukutetea. Ni fursa ambao Mungu ameachilia neema ya kwamba kila mlango uliofungwa ama kila kujikuta kwenye maisha ya kustruggle, kila kujikuta kwenye maisha ya kupiga back time. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jua kitu kimoja, kuna faida sana kuombea mwaka ambao tumeanza tena kwa maombi mengi, si maombi ya kawaida kama yale tuko nayo ya 7 days, 14 days, 21 days, 40 days mpaka 72 days. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maombi kama haya yanakusaidia sana mpendwa, Mungu akusaidia kufungue macho uelewe ya kwamba haya maombi yatakusaidia sana katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mwaka unapokuja huwa ni ukurasa mpya ambao ama ni historia mpya. Ndiposa unaweza kusikia katika historia wanasema mwaka fulani mpaka mwaka fulani kulitokezea kitu hichi na mwaka fulani. Kwa hivyo ni historia, na historia yako inaweza kuwa imekwama, haiandikiki tena kwa sababu kuna vitu vimekuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi yanakusaidia ili kutoka. Lazima ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu upate kupiga hatua. Hebu mwambie neighbor, ni mapenzi ya Mungu upate kupiga hatua. Ongeza sauti kidogo, ni mapenzi ya Mungu upate kupiga hatua. Mungu mbele yako amekuwekea wewe kupiga hatua. Huu ndio mpango wa Mungu. Lakini kuna nguvu inayofanya wewe kuwa katika eneo moja. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni hiyo, ni roho. Ukiona nguvu inakuzuia, yani unakaa katika eneo moja, juu ni roho. Kila kitu unachokiona ni roho. Roho ambayo inazuia mafanikio, roho ambayo inazuia Yaani unatamani kupiga hatua lakini hautoki. Kila siku unajikuta uko kwenye kiwango kile kile. Hata katika bidii yako, yani unakuta huwezi vuka kiwango, kuna kiwango kimeshikilia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi toka kwa hicho kiwango mpaka upigane vita vya kutoka kwenye kiwango kile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi ni mojawapo inakusaidia kuweza kuinuka kwenye kiwango chingine. Lazima ukabiliane nayo kwa maombi ili akupiganie, akupatie nguvu ya kupiga hatua. Mungu ili akusaidie upige hatua mpaka aone hata wewe unatamani kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye amekaa tu ndee, anangoja tu kuishi bahati nasibu. Hapana, sisi Biblia inaposema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 12 inasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Kwa hivyo lazima ujue kwamba nguvu si za kula ugali. Nguvu si za kula kideri. Nguvu ni za kufunga, za kujinyima chakula, mtu wa ndani awe strong. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunaweza kuingia hiyo sehemu hiyo ambayo vile unaweza kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kimoja ambacho Mungu alikiona ama tunaweza kukiona katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kitabu hichi cha Kumbukumbu la Torati, mlango ule wa pili, mstari wa Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanze tu 1 na 2 mpaka 3. Haya ndiyo sorry. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili, tuko hapo 1 mpaka 3. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu. Tuko pamoja hapo? Kwenda jangwa kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni muende kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ni ya muhimu sana. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli ambao Mungu mwenyewe ndiye amewatoa Misri kwa mkono wake wenye nguvu. Na Mungu anawataka waende wakaingie kwenye baraka ya ahadi ambao Mungu ameweka mbele yao. Mungu amekwisha kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashawaambia sasa nyinyi tokeni nendeni. Lakini Biblia inatuambia vizuri, wanasema tukawa tukizunguka. Haleluya. Yaani hawafiki. Haleluya. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Seiri siku nyingi. Hawa watu walifika kwenye huu mlima, maisha yao ikastop pale. Kile wameambiwa na Mungu waende wakachukue hakijatimia. Maana wakati Mungu anawatoa Misri, kuna kitu Mungu alitaka wapate. Na hivyo maisha yetu hata sasa, hata wewe, kuna kitu Mungu anataka upate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kila mtu anapoitwa na Mungu, Mungu anajua mwanzo wake na mwisho wake. Lakini wacha nikushangaze, kuna watu wengi wanaondoka duniani hata mwisho wao hajafika. Walipoanza walipiga hatua ya kwanza na pili na wakasimama. Na bado kuna hatua zaidi ya 10 Mungu anaziweka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wakawa wakizunguka mlima Seiri kwa siku nyingi, wakawa wanazunguka. Kwa nini wanazunguka? Maana mahali wamefika na mahali wameketi, hapo ndipo wamefika na wakatosheleka.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wamefika mahali hapo wakaketi na wakatosheleka. Nataka nikwambie kuna watu kiroho hata ukiwaona unaweza fikiria mnatembea pamoja, lakini kumbe wao walikata tamaa, walifika. Yaani hawaoni kitu. Hata wakiona bidii yako wewe una bidii, hawa mbona wanaenda maombi, wana shida gani? Ufalme ambao tuko nao ni ufalme wa vita. Nimekwambia kama wewe unalala, wachawi hawalali. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti yale alikuwa anasema hapa, mama ni mmoja, mimi sasa siwezi ongea naye. Anamwambia ni kweli nyanya, anasema yeye nyanya alileta swale nyeusi. Akaniambia hii swale nimeletewa hainitoshi, binti yangu chukua. Lakini nyanya alikuwa ashaivaa kwanza alafu akamletea. Bwana Yesu asifiwe. Na amelaza ndani ya nyoka. Na alipoivaa tangia wakati huo, ulikuwa mwaka gani? 2018 mpaka leo ameolewa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo si mambo rahisi. Kuna mtu anaweza kuwa anateseka na mko naye chache, lakini huwezi jua ni nini mtu anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ambavyo si rahisi kama hatutakuwa waombaji wa kufunga na kuomba, hatutatoa miili yetu kama dhabihu na kujinyenyekeza, shetani atawini. Na shetani hayuko kwa kuwini. Mwambie neighbor, shetani hayuko kwa kufaulu. Hebu ongeza sauti, shetani hayuko kwa kufaulu. Wewe ndio unampa nafasi ya kufaulu. Biblia inasema nini? Mpingeni naye atawakimbia. Ati mpingeni naye atafanya nini? Atawakimbia. Kama haujampinga hawezi kimbia. Na huwezi mpinga tu shetani tu kwa kuwa lazima umpinge kwenye maombi ya kufunga na kuomba na kumwambia shetani, sasa ondoka ndani ya maisha yangu. Shetani, hii 2025 nimekataa, lazima nitapiga hatua. Kuna vitu tunanyakua by force. Ah, haleluya. Kuna vitu lazima unyakue by force. Vitu vya ufalme havinyakuliwi na watu walegevu. Maombi yamebeba siri. Kama unataka kuona vitu zikifunguka, milango ya chuma ikifunguka, maandiko anasema, Bwana anasema, nitakwenda mbele yako, nitatengeneza njia, nitaangusha milima, vilima, hata milango ya shaba nitavunja. Ni Mungu wakati anavunja hivyo, wewe uko kazini unamchochea Bwana. Lazima uamke. Angalia watu hao. Hawa watu, historia ni ya huzuni sana. Historia ni ya huzuni sana. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Sikia, kama alivyoambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Sairi siku nyingi. Mungu, shetani amekuwekea limitation. Kila boundary ziko pale kukupinga. Anasema wewe utawahi vuka, wewe utawahi kwenda, wewe utawahi jenga, wewe utawahi kwenda ng'ambo, wewe hautawahi kusoma, wewe utawahi kuchukua cheti chako, wewe hautawahi kuchukua vitu vyako, wewe hautawahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unasema, Bwana akanena akaniambia, mlipozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mpaka Mungu anawaambia hapana, sasa mnazeekea hapo. Mnazeekea hapo. Shikeni njia, badilisheni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anashangaa na hawa watu? Hawa watu Mungu amewaitia ahadi, vitu kubwa, lakini zile vitu wameitiwa hawafanani nazo. Wameitiwa relax, wameitiwa furaha, wameitiwa uzima, uponyaji, lakini wao ni wanaishi kwenye Jina la Bwana libarikiwe. Sema Bwana Yesu. Nataka tukiongea hivi tunajikomboa. Sema Bwana Yesu, usiku wa leo kila roho inayonipinga mimi kupiga hatua, kwa jina la Yesu, jioni ya leo hiyo roho ninaishinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nitapiga hatua 2025. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na hekima na maarifa ya kujikomboa. Tusipokuwa hatuyaelewi mambo ya kiroho, tunayachukulia rahisi. Adui anawindi, anahakikisha upige hatua, na kama upige hatua Mungu wako haonekani. Maana Mungu Yesu akasema kama mniamini basi ziaminini hizi kazi. Tutamwona Mungu kwa matendo na vile anavyoinua watu. Hatuwezi sema tu tunamuhisi Mungu. Mungu lazima aonekane katika maisha yetu. Lazima watu waangalie maisha yako wamwone Mungu, waseme dada, hakika Bwana kweli wewe Mungu wako yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako yu hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo ukilitazama ama kuna jambo ukilianza tu kwenye maisha yako kunatokezea vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ukitaka kufanya kitu, kuna kitu kinatokezea cha kukuvunja moyo. Yaani unasema mwaka huu, sikia, kuna watu wanasema kabisa, mwaka huu ndio nitajitolea, mwaka huu ndio nitafanya, mwaka huu ndio nitahubiri, mwaka huu ndio nitaimba, mwaka huu ndio. Lakini kuna kitu inatolewa inakuvunja moyo, na hiyo maneno uliongea inaishia hapo. Kila wakati unapotangaza hivyo mwaka nitaoa, ndio kuna pepo inainuka. Hata pesa ya wewe kununua sukari kwanza upate, alafu anakuuliza hiyo pepo, na ulisema utaoa kweli kama wewe mwenyewe ndio hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unapotangaza lazima utangaze na ukiwa tayari, hata wewe mwenyewe, jina la Bwana libarikiwe, ujue ya kwamba nimetangaza na ninavaa silaha za vita. Wana wa Mungu, sisi tunatangazaga maono yetu, lakini hayana kinga. Hayana kinga. Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia, tazama nitakuwekea kuta za moto, lakini kwako hakuna kuta. Shetani anaingia vile anataka na anatoka vile anataka. Haleluya. Kuta za moto ni maombi. Unakumbuka yule mtu alikuwa anaitwa Nabali? Unakumbuka Nabali? Sikia. Nabali watumishi wake, na Nabali alifanikiwa sana kwa sababu watumishi wake walikuwa wanafuatana na Daudi. Na Daudi alikuwa na neema ya maombi. Na Biblia inasema watu wengine ng'ombe zao zilikuwa zinaibiwa, lakini za Nabali na kondoo zake hazikuwahi kuishikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakati Daudi alipoangalia Nabali akajua tu huyu jamaa tumekuwa tukimprotect na Mungu amembariki sana, leo tuna njaa, hebu akatuma, nendeni mwambie atupatie chakula. Twasikia leo anakata manyoya, ni kama siku za kuvuna kahawa. Watu wanavuna kahawa ama majani ya chai, wanalipwa ile bonus yao. Sasa wanaongeza hata nyumba zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nabali naye alikuwa anakata kahawa, anakata manyoya, wafanyikazi ni wengi, kiwanda kimejaa. Daudi akatumana, nendeni kwa yule mtu anaitwa Nabali, mwambie atupatie chakula, mikate hivi. Jamaa akafika, wakamwambia watumishi wake, wakaenda wakamwambia, bwana mzee wetu, yule mtumishi wa Mungu Daudi anasema mimi ni nani nimpatie mtu chakula changu ambaye hajafanya kazi? Hakuna kitu kama hicho.
Wale wafanyikazi wakaogopa. Ndio basi bibi ya Nabali alikuwa yuko, akaja akaambiwa, alikuwa anaitwa nani? Abigail. Akaambiwa, Abigail, kumekusudiwa mabaya. Kwa nini? Wakati tulikuwa machungani, wale watu walikuwa wakiomba, tulikuwa kwetu ni ukuta. Watu wote mifugo yao inapigwa, yetu haijapigwa. Na leo wameomba chakula bwana wetu yale Abigail akaulizwa, wameenda na njia gani? Wakaambiwa wamepita hivi. Niekeni chakula nitayarishieni, mnipigie punda niwafuate. Alipomfuata hata amefikia Daudi. Wale watu nao washafika wanatoa ripoti kwa Daudi, jamaa amekataa. Daudi anasema amekataa. Kidogo Abigail ameingia akaanguka kwa miguu ya Daudi. Sema bwana wangu, yule bwanangu anaitwa Nabali. Yaani yeye ni mpumbavu kama jina lake. Wachana na yeye, mtu asiye na maono, asiyeona mambo, asiyeona Mungu. Naomba unisamehe kwa niaba yake. Kubali upokee hii chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wake walimwambia, wakati sisi tulikuwa machungaji, hawa jamaa wakiomba ukuta tunauona unashuka unazingira mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nabali kwa sababu ya upumbavu alifikiria, mimi nina protection Mungu, yani nguvu zake. Kumbe ni Bwana alikuwa amehusika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu alifanyia wale watu wa Daudi, hata leo huyo Mungu anaweza kukufanyia. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo kuna kitu ambacho kinafanya mtu anafanya nini? Anakufa moyo, unavunjika moyo. Watu wengi ukiwaona wanakabiliana na vitu, hata kama alikuwa ameamua kufanya kitu, unaanza kuona amevunjika moyo, ameamua kukaa kando, lakini hajajua yeye afikiri ni akili yake, yeye ni mjanja, hajajua yuko kwenye ulimwengu wa kiroho, na kama atapigana na afight na endelee pale, Mungu atamuinua. Na shetani ashaona hii ndio target, huyu akikazana na hichi kitu Mungu atamuinua. Lazima tuhakikishe tunamvunja moyo asiendelee. Sikia, jana tuliona maandiko ati akasema ukiwa utaniona utapata, kama hautaniona hautakipata. Angalia, kama ukiniona nikitwaliwa utapata, usiponiona. Kwa hivyo bidii ni yako. Bidii ni yako. Ukiniona nikitwaliwa. Huyo ameomba double anointing. Anasema Elisha anamwambia Elia anamwambia Elisha, niombe utakalo nikupatie. Alikuwa na vitu vingi vya kuomba. Angemwambia baba, ile suti yako nililetewa hujaivaa, si unipatie. Si uniachie zile ng'ombe. Lakini kuna kitu aliomba. Akasema nahitaji hii anointing yako, hii roho iliyo juu yako double. Akamwambia brother, unaomba kitu ngumu sana, lakini iko na masharti. Kama utaniona nikiondolewa utapata, usiponiona hautapata. Kwa hiyo wewe ndio uwe alert, uniangalie. Huyu jamaa angelala, angefika mahali akalala. Leo ukishaingiwa na Mungu unaenda lala. Nalala mpaka unaota ndoto tu unafukuzwa na nyoka. Haleluya. Na unaamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nachukiaga watu, jamani, mtengezege ushuhuda zenu. Mtu anaanza vizuri, Bwana asifiwe, amen, hakika Bwana, hii nimeona. Lakini shetani akanitembelea. Sasa wewe unaharibu ushuhuda. Jamani, simrekebishe. Shetani anaingilia wapi kwa kile Mungu ametenda? Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni kumuinua Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema kama utaniona, ni shida ambayo tuko nayo, hatuna muda wa kujitolea ya kwamba kuna kitu lazima tung'ang'anie mpaka tukipate. Wewe huko tu, mimi walinivunja moyo. Nilikuwa naimba wanaanza kusema ati naimba vibaya. Basi nimewaachia. Kwisha. Wewe unafikiria wewe umefaulu. Shetani anafurahi anacheka mpaka anaanguka na kisogo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ni ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu ati hakuna kitu.
Ambacho ni cha Mungu kitakuja kwa njia rahisi. Hadi kila mtu atakwambia well done, well done, well done. Nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kung'ang'ana. Usipong'ang'ana hautapiga hatua. Hakuna hatua ya mtu wa Mungu ambayo haina gharama ya kulipa. Usidanganye. Narejelea tena. Hakuna hatua ya mtu wa Mungu kwa hii Biblia ambayo tunasoma hakulipa gharama. Hakuna. Huyu unafikiria hati Yakobo vile alioa yule bibi, unafikiria alioa tu kirahisi rahisi? 7 years, usiku na mchana, ako kichakani, tena anakuja nakoniwa, hakuvunjika moyo kama ndio mimi bwana tulikubaliana na walinigeuka ikae. Hakutupa mikono, aliambiwa kama unataka huyu piga naye yake sasa. Maandiko anasema vile alivyompenda ilikuwa kama wiki moja. Hey, haleluya. Wewe unadhulumiwa tu kidogo umekufa moyo. Hata hiyo nimewaachia yote. Wapi? Wewe unapokiachia ndani ya wewe ndio unaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kutupia mikono kila kitu. Mimi hata simwombee tena mzee, nimemwachia Bwana. Huyo mzee atachukuliwa alafu ndio ujue. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nawaombea tena, mimi niliacha. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kutupia mikono. Daudi, Yakobo anapigana vita ya kupata Rebeka, anapewa Lea. Raheli anapewa Lea. Anapigana vita, anaambiwa baba umemaliza. Anasema dadi, si tulikuwa tumesema ni maombi yetu 19 inaisha, sasa mimi nishamaliza 19. Anaambiwa sawa, mwanangu umefanya kazi, nenda uoge, nenda ule, nenda upumzike, unaletewa mke wako usiku. Chumba kiko giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na yule mzee alikuwa tajiri. Ukioa mtoto wake anakupatia na maid. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukioa mtoto wake unakuwa na nini? Na maid. Akaletewa na maid. Ndiposa unaona Yakobo alikuwa na wake wangapi? Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Alikuwa na wake wanne. Maana alipopigia huyu miaka 7 akapewa Lea. Akaambiwa mimi namtaka Raheli. Akamwambia Raheli, lazima upige yake 7. Akapiga tena 7, zote 14. Na pia yule pia akapewa na sasa ikawa yule alimpenda sana, Mungu akajua huyu, Mungu naye ana akili. Akajua huyu atamchukia huyu, acha huyu nimfunge tumbo, huyu ambaye ni mbaya azae. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa, akazaa, akazaa. Alipozaa akasema pale. Sasa huyu mwingine akasema, Yakobo, mimi Bwana amenifunga tumbo, chukua msichana wangu wa kazi anizalie. Yakobo akaingia kaza kuzaa. Lea akamwangalia akamwambia, oh, wajua ya chini, mimi najua ya juu. Na wewe mimi pia chukua huyu wangu wa kazi naye zaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Akamfunga ule tumbo. Kwa hivyo unakuta Yakobo alikuwa na bibi wa watoto wanne, wanawake wajakazi wawili na wale watoto wa Labani wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ile kazi alifanya kuwapata haikuwa kazi ya mtu yule anavunjika. Hebu sikia hii, soma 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 soma, ujionee kile tunajifundisha wapendwa, ndio ujue wapi tunaangukia. Hesabu, kitabu cha Hesabu, Numbers. Hesabu. Bwana asifiwe. Hesabu mlango wa 21. Mlango wa 21. Tuko hapo. 21, eh?
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome tu mstari mmoja wa 4. Inasema hivi: wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kilichowafanya wakazunguka 40 days, tatizo lao lilikuwa ni la kuvunjika moyo. Hauwezi ukadhibiti kama wewe ni mtu wa kuvunjika vunjika moyo. Kila wakati wataka tu kifuatwa, follow up every day. Hai dada, tumekutembelea, hatujakuona church. Ah, upendo, tuko pamoja na mimi, haleluya, haleluya. Sasa ndio unaanza kujiburuta tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tukuja tu tusindikize. Hii safari inataka maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu cha rahisi. Biblia inasema ule mlima wa Edomu, Mungu akamwambia mlipozunguka mlima huu yatosha, shikeni njia mwende mbele. Angalia, wanasema ile njia ilitufanya tukafa moyo. Walikufa moyo. Hata kile wameitiwa, wakati umekufa moyo, hata kile umeitiwa na Mungu na kwa kipofu ukiona. Mtu aliyekufa moyo haoni kile Mungu amemwitia, haoni, haoni. Na ndiposa leo hatuna washirika waliodunga mizizi yao, miguu yao ndani. Baada ya shida anafikiria, pengine nikibadilisha kanisa ama nikibadilisha ama nianze kukaa nyumbani. Yaani unakuta maamuzi anayafanya ni maamuzi ya kitoto ya hali ya juu, maana hamjui Mungu. Yeye anataka kule mshirika wa kutiwa moyo, kubembelezwa kila siku. Kosekana kidogo. Bwana asifiwe. Leo tujakuwa tuko pamoja, nitakuja sana, tutakuwa pamoja. Hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifundishe kusimama mwenyewe kabla ya kutiwa moyo. Utatiwa moyo mpaka lini? Wewe utatia lini wengine moyo? Na unakuta mtu ambaye anatiwa moyo ni mtu amekaa kanisani zaidi ya miaka 15. Na kuna mtu ambaye ameokoka miaka 2 lakini amewaka fire namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, tusome tena hiyo form. Sikia vile nasema. Hebu elewa ile njia ya Edomu, Mungu aliwaambia imetosha, shikeni njia msonge mbele. Wanasema wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo, watu wakafa moyo, watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Kinachofanya maisha yako yawe na maktari ni kufa moyo. Kazi yako unakufaga moyo. Kazi yako unakufaga moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi unakufa moyo. Wacha nikwambie, katika mambo ya Mungu hakuna kufa moyo. Vua shati, pigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa mtu kufa moyo, hakuna mtu atakutia moyo, watu watakuvunja moyo sana. Na ukiwa wewe unangojea kutiwa moyo kila siku, hautapata habari njema, utapata habari mbaya. Lakini lazima uwe kama Elisha. Elisha hakutaka, wacha nikwambie, aliambiwa na Elia, ukiniona utapata. Hakutaka kuvunjwa moyo. Unajua alikuwa akitembea, Biblia inasema manabii, wana wa manabii wakamwambia, unajua, anaambia najua, nyamazeni. Unajua bwana wako ataondolewa, najua, nyamazeni. Unajua najua, nyamazeni. Wewe ukianza kuambia unajua, wewe ndio unataka kujua, waliongezea nini tena? Hiyo mbio utaitembea tena. Haleluya. Yeye alikuwa ananyamazisha. Anasema nyamazeni. Najua. Najua, nyamazeni. Najua nini nafanya. Najua nini nafuatilia. Maandiko yanasema alipokwenda akachukua ile nguo, aliporudi wana wa manabii walikuwa juu ya milima. Angalia kile Mungu aliwaibisha. Akaingia na vazi. Akafika Yordani, akalipiga vazi, ako wapi Mungu wa Elia? Wana wa manabii wakasema, wow! Maana bahari ilimheshimu. Wow. Wana wa manabii wakasema, wow! Amepokea roho ya Elia. Kama angesikia watu wangevunjwa moyo.
Wakati kuna target ya kitu fulani, hiyo target iko na vita, na ile vita ni discourage, yani kujikuta umechanganya. Vita ya kuvunja moyo, vita ya kukushusha moyo, bidii yako inaanza kuisha. Angalia watu ambao leo tungekuwa tunawategemea hata kwenye church, lakini wamevunjika moyo. Yeah? Macho utaona. Unafikiria wakati Elia amezingirwa na majeshi, maandiko anasema Elisha amezingirwa na majeshi, maandiko anasema mtumishi wake akatoka akasema, ole wetu tumekwisha. Akaambia usiseme tumekwisha, walio upande wetu ni wengi. Bwana mfungue macho. Maandiko anasema akafunguliwa macho, akasema no, walio upande wetu ni wengi, naona jeshi la farasi na magari ya moto wametuzingira. Lazima ufike uanze kuona walio upande wako. Mungu yuko upande wako. Sio kila wakati unaonaga tu shetani ndio yuko upande wako. Walijua Mungu yuko upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ujue kuna nguvu ya kupambana ili ufikie yale maono. Sikia, sikia katika kitabu cha Wafilipi anasema nini? Nakaza mwendo ili nipate kuifikia mende na thawabu ya Mungu aliyeniita kwa ajili ya uzuri usio na kiasi juu ya Kristo. Yako yale yaliyokuwa faida kwangu, nimekubali kuwa kama choo kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Nakaza mwendo. Mwendo lazima ukaze. Mwendo wa mbinguni, mbinguni hawataingia. Biblia inasema mbinguni hakutaingia kinyonge. Kitu kinyonge ama dhaifu hakitaingia. Soma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hakitaingia kitu kinyonge. Kama una nguvu umeanza kushindwa duniani. Hapa ndio mahali pa kufanya exercise ya kwamba wewe upigane na ushinde. Hakuna watu huwezi sikia Gideoni. Ukisoma habari za Joshua, Joshua alikuwa mtu wa vita. Yule ni yule jamaa alikuwa anapigana mpaka anaambia jua simama kidogo na mwezi simama kidogo, sijamaliza kazi na mnataka kuingia kwenye shift yenu, ngojeni nimalize kazi.
Amen.
Huyu mwanamume alikuwa hatari, anapigana vita, alafu maandiko yanasema jua na mwezi vikakaa 24 hours. Haijawahi tokea toka dunia hii. Huyu jamaa unafikiri alikuwa na imani kiasi gani? Na maandiko yanasema akawapiga wale. Mpaka anakwenda vitani, anafua macho yake, anamwona mtu amesimama, anamuuliza, je, wewe uko upande wetu ama upande wa adui? Malaika anamwambia niko upande wa Mungu. Akapiga magoti akamsujudia.
Amen.
Mtu wa vita. Lazima ujue vita vya imani ni vikali kuliko vita vya mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuliko vita vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutakuwa na ufahamu wa kiimani wa kufahamu mambo ya kiroho, tunaelewa tuna vitu vidogo. Kwanza hizi zawadi za watu ambao hawajaokoka. Dada, kazi yangu hajaokoka, lakini hata ameguswa na Bwana akaniletea viatu. Waingiza viatu miguu inaanza kufura. Kisha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akuuliza, mbona sasa unatembea na slippers? Miguu yangu sijui ilianza, hata nikienda hospitali wananiambia hawaoni kitu. Wataonaje? Mpaka Roho wa Mungu atufunulie, lete ibada ya kukanyaga mafuta. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi naona hatuwezi maliza, kesho tutaendelea.